Kuhusu swala la bandari, ndugu wananchi, hasa nyinyi vijana, Rais alisimama akasema tusiwe tunashadia kila kitu, sio linalosemwa na nyinyi mkafanyaje, mkalidaka. Swala la bandari tuliache kama lilivyo, lina manufaa sana na sisi wananchi, kwa sababu mwenye nchi akishasema, nyinyi wengine mnasema nini? Na mimi nimepewa hela leo? Hapana, naombeni niwape ushauri wa kitu kimoja. Mimi nimeenda baraza kuu juzi, walikuwepo watu wa mamlaka ya bandari, walichotupa walisema, kwanza, cha kwanza kabisa, mama anachokifanya ni kitu kimoja. Pale bandarini kuna ucheleweshwaji wa kushusha mizigo kwenye meli, na kucheleweshwa kushusha mizigo kwenye meli hapo kwa siku moja, meli yetu ikilala, meli ikilala Tanzania ina kosti zaidi ya dola milioni 20, kitu kama hicho, atalisemea mbunge baadaye, ni zaidi ya milioni 55 kwa siku, egesho moja la bandari milioni 100. Kumbe mimi nazipunguza. Hiyo ni hasara ya kwanza tunayoipata Tanzania. Lakini hasara ya pili, hatupati meli kubwa, zote zinakuwa zinaenda bandari ya wapi? Ya Mombasa. Sasa hii ni vita ya kiuchumi. Nyinyi wananchi msipewe na mkaenda mkaanza kuilaumu serikali kusema kwamba tunauza nchi. Hivi nyie ndugu zangu, kuuza nchi mchezo nyie? Alafu sio kuishia hapo, tulia kwanza kijana. Wewe kama unataka ondoka hapa, sisi tuko na Samia Suluhu Hassan na lazima awe rais 25, utake usitake. Jambo lingine, faida yake sisi baada ya ile kitu kuchimbwa pale ni geti tu, tena wenyewe wanalisema ni namba 7. Wanachimba ili maegesho ya meli kubwa zije kwa wingi. Meli kubwa zinapokuja, sisi bandari yetu ni pendwa sana, East Africa tunaongoza. Zinapokuja meli nyingi, faida ni ya nani? Mwekezaji yeye ni sawa na mtu aliyopanga nyumba, kwani anakunyang'anya nyumba? Kila kitu kinachoendeshwa ndani ya mamlaka ya bandari ni ya Tanzania. Na wale wananchi msipewe clementation za ajabu kwenda kureact vitu vya ajabu kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka kuuza nchi. Aslani abadani. Na anapandisha mapato kutoka trilioni 7 kwenda trilioni 27. Mheshimiwa mbunge atanisaidia.